Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala baada ya dua yetu kubwa kabisa ya kafara ya ngamia. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, watu wengi sasa wanatuletea resulti, kwa maana matukio yaliokuwa bora kabisa ambayo yamekwenda kujiri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yupo ndugu yangu, yeye ametuhadithi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya siku ile, na kisha akapata kipande cha nyama ya ngamia na ile dawa maalum ya kuchanganyia katika nyama ya ngamia, akaenda kupika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo akala ile nyama. Alikuwa ni mtu ambaye kwa mujibu wa hadithi yake anaumwa sana na tumbo, na ikafika wakati ikawa maumivu ni makali sana. Ametumia dawa nyingi sana, miongoni mwa dawa ambazo alizozitoa katika hospitali za aina mbalimbali. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya kula kile kipande cha nyama, anasema alijisikia tumbo la kuharisha na akaenda sana msalani. Basi baada ya hapo mpaka leo tumbo limepoa kabisa, na mpaka sasa yuko safi, afya inazidi kuimarika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe ndugu yangu ambaye bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala ulio katika ardhi ya mbali, huu ni wakati wako na hii ni fursa yako kuchukua juhudi za maksudi hivi sasa biidhnillah kufanya utaratibu wa gharama za usafirishaji wa dawa yako ikufike hapo ulipo, nawe uanze kutumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, utakwenda kuyaona mazuri yakienda kujiri na kutokea kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi mlio katika ardhi ya Ufaransa, insha Allah fanyeni haraka. Enyi mlio katika ardhi ya Marekani, Uingereza, lakini kadhalika katika ardhi ya Oman, Qatar, lakini na maeneo mengine biidhnillah. Sasa ni wakati wa nyinyi kufanya utaratibu uliokuwa bora kabisa kwa ajili ya gharama za usafirishaji, ili kadhalika upate dawa yako iliyoambatana na ramad ambayo iliyotokana na mifupa ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nawe uone mazuri kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, kuna watu wamepigwa sihri mbaya, machawi yameathiri maisha yao. Kuna watu wamepigwa sihri mbaya, machawi yameathiri miili yao. Kuna watu wamepigwa sihri mbaya, machawi yameathiri kazi zao. Biidhnillah, hii ndiyo fursa ya kuitumia. Allah atakwenda kutufanyia wepesi kwa hurma na utukufu wake. Wasiliana nasi sasa hivi tukupe utaratibu wa zile gharama za usafirishaji wa mzigo wako, ili kadhalika uweze kuupokea, lakini kadhalika na tuweze kuelekeza, lakini insha Allah na tunaamini Allah atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa ni sababu, mfanyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelekee sana katika sababu ili Allah atusababishie sababu kwa hurma na utukufu wake Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bila shaka kwa kila ambaye ni kipenzi chetu na bila shaka anatamani sana kipenzi chetu kuona anatuunga mkono pale ambapo bila shaka tunataraji kutoka kwako uungwaji wa mkono biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni fursa njema sana kwako wewe kipenzi chetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika studio zetu tuna upungufu wa vifaa, hasa kamera, microphone, kadhalika baadhi ya stendi, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa baadhi ya laptop. Tunakuomba wewe bila shaka kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ataweka haya unayoyafanya katika mizani ya mema yako kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka tuunge mkono kwa uwezo wake Allah, kheri itapatikana. Tuchangie kupitia hizo namba unazoziona hapo ili tuboreshe studio yetu, lakini kadhalika iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema saidianeni, Peaneni nguvu, shikamaneni bega kwa bega katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na katika kuyafanya mambo mazuri mazuri, lakini na wala msisaidiane katika mambo machafu na uadui katika hali za aina kadha. Hivyo lau kama wewe utaguswa na hili, tunaandaa dua maalum biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa yoyote yule ambaye atakayetushika mkono na kuhakikisha tunayaelekea yale ambayo tunayoyataraji na kufaulu. Bila shaka tutamwambia ya Rab, mja wako fulani ametufanyia wema. Ya Allah, wema huu nawe tunakuomba umlipe mja wako kabla ya kuondoka kwake hapa duniani na baada ya kuondoka kwake duniani. Ya Rabbi, jaalia haya ni katika mema yake ya akhera. Ya Allah, jaalia haya iwe ni sababu ya ufunguzi wa yale anayoyatamani na kuyataka katika mazuri mazuri. Hivyo tunaomba msaada wako ewe ndugu yangu popote ulipo, na baadhi ya maeneo mengine Allah yeye ndiyo atakayewalipa zaidi, na bila shaka nasi tutanyanyua mikono biidhnillah kumwambia Mola wetu kutokana na wema wewe ambao umetufanyia. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia kila la khair kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji laptop, tunahitaji kamera, tunahitaji vitu vyote ambavyo vinavyofaa ili studio yetu iwe katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika hata wewe mchango wako pia tunauhitaji. Tutumie kwa namba hizo unazoziona, tutaupokea na insha Allah utaingia katika kununua mahitaji yanayohitajika ili biidhnillah subhanahu wa ta'ala nawe uwe umetuunga mkono kwa hurma na utukufu wake Allah. Naamini vipenzi vyetu hamtatuangusha insha Allah biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.